Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika muhadhara wetu tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na afya za wanadamu na maisha yao kwa ujumla. Kama ambavyo nimekuwa nikielezea na kuelekeza ya kwamba umefanyika utafiti na uchunguzi na tumefuatilia kwa makini kabisa, tukagundua kwamba zaidi ya 75% matatizo yanayowakumba wanadamu katika afya zao na katika maisha yao kwa ujumla yanasababishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni uchawi, na kitu cha pili ni hawa mashetani wa kijini, na kitu cha tatu ni vijicho au hasadi. Lakini katika vile vinavyoongoza miongoni mwa hivi vitu vitatu ni hii miguso ya kichawi. Na leo tunataka tufafanue nini maana ya uchawi. Maana tunaweza tukawa tunazungumza uchawi lakini mtu asifahamu nini maana ya uchawi. Tunapozungumza neno asihru likiwa na maana ya uchawi, huwa ittifaqu baina sahirin adamiyi wa shaitani aljinniyi, ni makubaliano yaliyoko baina ya mchawi wa kibinadamu na shaitani wa kijini. Ala an yaquma sahiru bifi'li ba'dhi almuharramat au shirkiyat, wanakubaliana mchawi wa kibinadamu atekeleze baadhi ya mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mambo ya kishirikina, fi muqabili musaadati shaitani lahu, ili aweze kupata msaada kutoka kwa shetani. Mwanadamu anapojiweka mbali na yale mambo yaliyoharamishwa na mambo ya ushirikina, shetani naye anakuwa mbali na yeye, hawezi kumpa msaada. Lakini mwanadamu pindi anapofanya baadhi ya mambo ya haramu au mambo ya shirki, ndipo pale shetani anapokuwa karibu naye na kumpa msaada katika lile analolihitaji kutoka kwake. Wa kullama kana sahiru ashadda kufran, na kila mchawi anapozidisha ukafiri, kana shaitanu akthara ta'atan lahu, ndipo shetani anakuwa ni mwingi wa kumtii mwanadamu yule. Wa asra'u fi tanfidhi amrihi, na anakuwa ni mwepesi mno wa kupitisha majambo yake pindi anapohitaji. Wa idha qasara sahiru fi tanfidhi ma amarahu bihi shaitan, lakini mwanadamu wa kichawi pindi anapofupizika kutekeleza yale aliyoamrishwa na shetani alayhi laana, miongoni mwa mambo ya kikafiri, miongoni mwa mambo ya kishirikina, imtanaa shaitan an khidmatihi, shetani na yeye anajiziwilia kumtumikia. Wa asa amrahu, na huhasi majambo yake. Basi inakupasa ujue kwamba mwanadamu pindi anapotaka kufanya uchawi huwa hawezi isipokuwa kwa wasta wa shetani. Na tunapomzungumza shetani ndiyo nguvu za giza zenyewe. Kwa hiyo lazima uelewe asahiru washaitani qarinani, mchawi na shetani ni washirika wawili. Iltaqaya fi maasiyati llah, wamekutana katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ziko dalili ambazo zikionekana kwa mwanadamu huenda akawa ni mchawi, na dalili hizi ni matendo yake yeye mwenyewe, kwa sababu mchawi kwanza huwa ana roho mbaya, lakini pia utaona matendo yake kwa wanadamu wenzake ni yako kinyume kinyume tu, lakini pia utamuona anashiriki sana mambo ya kishirikina. Hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba mtu huyo huenda akawa ni mchawi. Wa idha nadharta ila wajhi sahir, na utakapotazama katika uso wa mchawi, tabayyana laka sihhatu ma dhakartu, itakubainikia wewe au utakubainikia wewe usahihi wa haya niliyoyataja. Haithu tajidu dhulmata alkufri, kwa namna ambavyo unaweza ukaliona giza la ukafiri, masdulatan ala wajhihi, limetanda kwenye uso wake, kaannaha amamatu sauda, kama vile kiremba cheusi. Wa idha arafta sahira an qurbin, na ikiwa utamjua mchawi kwa ukaribu, tajiduhu yaishu fi shaqai nafsi maa usratihi, utamkuta anaishi katika hali ya dhiki, hali ya tabu pamoja na familia yake. Ukimkuta anaishi na mkewe, ule muamala ulioko baina yake yeye na mke ni tofauti kabisa, lakini pia baina yake yeye na watoto. Fahuwa la yastatiu an yanama hadi albali, siku zote mchawi unapofika usiku hawezi kulala hali ya kuwa ni mtulivu. Mara zote anahisi kwamba watakuja wenzie, watampitia, watamgongea, watafanya vituko. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi mpaka pale atakapoona watu wa familia wamelala, ndipo pale na yeye anapata utulivu kuona chochote kitakachojiri, basi wao hawatogundua. Kwa hiyo utamkuta mchawi anaishi kwa tabu sana na familia yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua wakati wowote anaweza akaombwa kafara, na kafara yawezekana akawa ni mkewe, na kama si mke wake wanaweza wakawa ni wanawe. Kwa hiyo lazima utamkuta anaishi katika hali ya tabu sana. Anaweza akawa anampenda mmoja katika watu wa familia yake, anampenda mapenzi ya kweli, lakini ndipo pale wanapokuja wachawi wenzie kumtaka amtoe kafara. Kwa hiyo mchawi anaishi maisha ya shida sana. Tena tunaambiwa adhif ila dhalika, ongezea na mambo mengine zaidi ya hayo, anna shaitana kathiran ma tuudhi auladahu wa zawjatahu, mashaitani mara nyingi sana hupata wakaiudhi familia ya mchawi na mke wake, kwa sababu yeye anatumia nguvu za giza na lazima atafanya matambiko na lazima wale mashetani atawatolea kafara. Kwa hiyo mara nyingi sana mashetani hawa hupata wakawaudhi ndugu zake, watoto zake pamoja na mke wake. Watuqiu bainahum shiqaqa wal khilafa, na huweka baina yao shida na ikhtilafu nyingi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utajo wangu kwa hakika mtu huyo nitampa maisha ya dhiki. Unapoamua we kuwa mchawi, unapuuza utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapuuza mafundisho yake Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu uchawi ni miongoni mwa akbarul kabair, ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo yanaweza yakamwangamiza mwanadamu. Kwa hiyo ukijitumbukiza katika madhambi makubwa mfano haya, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wanaopuuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi Mwenyezi Mungu lazima atakupa maisha ya dhiki, na maisha ya dhiki ndio kama hivi, huwezi kulala wewe kwa utulivu, nyakati zote wewe utakuwa ni mtu mwenye wasiwasi. Unaweza ukampenda mmoja katika watoto wako mapenzi ya kweli, lakini ndipo linapokaa jopo la wachawi linamtaka umtoe kafara. Kwa sababu gani? Umepuuza utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima Allah atakupa maisha ya dhiki hapa duniani. Lakini kuna sababu ambazo zinapelekea uchawi na wachawi kuenea. Maana kadiri siku zinavyokwenda, uchawi ndivyo unavyozidi kushika kasi na wachawi ndivyo wanavyozidi kuwa wengi. Zipo sababu zinazopelekea wachawi kuongezeka. Minha, miongoni mwa hizo sababu, tafashil jahalu fil mujtamai, ni kudhihiri ujinga katika jamii. Yaani jamii yoyote ambayo wametawala katika jamii hiyo wajinga, basi lazima kutakuwa kuna uchawi mwingi. Tazameni mahala popote tu ambapo wajinga wamekithiri, na uchawi lazima utakuwa ni mwingi. Na ndio maana hii leo tunaona uchawi vijijini ni zaidi kuliko mjini, kwa sababu kule vijijini ujinga umetawala mno. Kwa hiyo utaona kullama kana almujtamau ajhala bidinillah, kila jamii inapokuwa haijui dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana tawajudu saharatu fihi akthar, upatikanaji wa wachawi katika jamii hiyo inakuwa ndio zaidi. Wa minha alidau walbaghdhau baina nnas, lakini miongoni mwa sababu zinazopelekea uchawi kukithiri ni kuzuka kwa uadui na chuki baina ya watu. Watu wanapofanyiana uadui, wanapochukiana, ndipo pale mmoja anapopata wazo la kwenda kutafuta uchawi kwa ajili ya kumroga mwenzie. Wa adamu maarifati khatari sihiri, na kutokujua hatari za uchawi. Lau watu wangelikuwa wanaelezwa hatari za uchawi katika jamii, wangejiepusha kujiingiza katika suala la uchawi.
Famina sihiri, miongoni mwa uchawi, ma yaqidu, upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzalisha vifundo katika maisha ya watu, kwa mfano kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, katika kazi, mpaka katika milango ya ahadi. Na ndio maana utaona leo maisha ya watu wengi yamevurugika, lakini ukiangalia chanzo chake ni uchawi. Almuhimu, katika muhadhara wangu wa leo ninakuhusieni ndugu watazamaji, pamoja na kuihusia nafsi yangu, kama ulikuwa una fikra, kama ulikuwa na mawazo ya kujiingiza katika suala la uchawi, acha. Uchawi ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa kabisa yanayomwangamiza, na wala hakuna faida yoyote katika kujiingiza wewe katika suala la uchawi, kuwaharibia watu maisha yao na afya yao kwa ujumla. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuwafikia katika yote haya tunayojifundisha, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.